Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Walielekezwa wakayafata, wakaambiwa Bwana anzeni kuzunguka tu, wakazunguka. Anza kupiga vigelegele, wakapiga. Pigeni filimbi, wakapiga. Pigeni zumari, wakapiga. Mara ghafla wakashangaa ukuta unaporomoka wote. Biblia inasema Yeriko ilikuwa imefungwa kwa ajili ya wana wa Israeli wasiingie. Na mimi nasema ukuta wote uliojengwa juu yako jioni ya leo, unapopiga vigelegele unabomoka kwa jina la Yesu. Unabomoka kwa jina la Yesu. Unabomoka kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Haleluya. Kwa vigelegele kuta zinabomoka. Kwa vigelegele kuta zinavunjika. Haleluya. Kaa kidogo, tunataka tuwashe moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize nikwambie, tuna kazi moja duniani. Nisikilize nikwambie, kuna wakati umekuja duniani, mwambie jirani yako unajua kusudi la kuleta duniani. Muulize unajua kusudi? Sikiliza nikwambie, kusudi la wewe la kuja duniani sio kuzaa tu watoto, hapana. Yaani kusudi la kuja duniani sio kupata pesa, hapana. Shida la kwa sababu ya
Kuja duniani sio wewe kupata gari, hapana. Kuja duniani sio kupata nyumba, hapana. Kuja duniani ni kuzigeuza falme za giza ziwe falme za mwana kondoo. Haleluya. Hiyo ndo sababu kubwa imekuleta duniani, na ukitambua hilo hautasumbuka tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema wachawi wapigwe. Sema wapigwe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wachawi wanaanza kuangia umeme. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mwingine atusomee kitabu cha Luka sura ile ya 7 mstari wa 11 hadi wa 17. Haleluya. Kitabu cha Luka sura ile ya 7 ule mstari wa 11 hadi wa 17. Haleluya, haleluya. Kama umepata hapo nisikie amen. Sema amen. Tusome hapo kwa jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu mama makofi haya. Amen. Tusome kwa jina la Yesu. Basi ikawa sawa.
Luka sura ile ya 7 11 mpaka 17. Biblia inasema baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa.
Ndio. Ndio.
Na alipokaribia lango la mji hapo naomba nirudie kwa ajili ya sauti.
Ndio. Amen, amen.
Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa.
Ndio. Ndio.
Na alipolikaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye.
Ndio. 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 Ndio.
Bwana alipomuona alimuonea huruma, akamwambia, usilie.
Ndio. Ndio.
Akakaribia akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama.
Ndio.
Akasema, kijana, nakwambia inuka.
Akasema Ndio.
Yule maiti akainuka akaketi.
Ndio. Pigie Bwana Yesu makofi. Naomba uketi. Naomba uketi hapo, alafu mtaandike mpaka huko, alafu atasema mwenyewe kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu wakati anatembea akakuta wamechukua, kuna maiti, ni kijana wa mama mmoja, mmoja ni mjane, alafu ana mtoto mmoja. Mume wake alishakufa, alafu amebaki na mtoto mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Yesu alifika pale, kwanza akapata huduma, mama ni mjane, amebaki na mtoto mmoja, alafu na mtoto na mwenyewe amefanyaje? Amekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Inawezekana kuna jambo ambalo unalo unalitegemea na lenyewe limeharibika. Kuna kitu ambacho ulikuwa unakitegemea lakini hakipo tena. Inawezekana kuna mtoto wako ambaye ulikuwa naye kwamba sina mwingine, lakini naona mtoto wangu sasa ameharibika haribika. Nasema Bwana amtengeneze tena kwa jina la Yesu. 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 Naomba unisikilize nikwambie jioni ya leo. Siku moja kuna mama mmoja anafanya kazi Marekani. Nikakutana naye. Nilipokutana naye tulikuwa kwenye maombi, mtu mmoja akamleta. Ana kijana wake mmoja ndo anamtegemea, alafu yule mama ana pesa nyingi, alafu yule kijana amekuwa ni mtu anayekula madawa ya kulevya, alafu amefuga rasta nyingi, alafu ni mlevi, hawezi kufanya chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndo anamtegemea ambaye atarithi mali yake, atarithi sehemu ya maisha yake. Yule mama akawa analia sana. Nilipokutana naye yule mama akaanza kulia, asema mchungaji, mimi nasikia maumivu kama moyo wangu nataka kupasuka. Nikamwambia shida ni nini? Akaniambia mtoto ninayemtegemea peke yake amekuwa mtu wa ajabu sana. Nikamwambia mama, usilie, hata kama yuko mbali, Yesu Kristo hana umbali. Yesu Kristo hana umbali wowote. Hata kama kuna mtoto wako yuko mbali ameharibika, kuna biashara yako ulikuwa unaitegemea imeharibika, ninasema Mungu atengeneze njia nyingine, jambo jipya litokee. Nasema Mungu atengeneze njia nyingine, jambo jipya litokee kwa jina la Yesu. Kama ni mtoto wako, Mungu amtengenezee njia tena. Yule mama nikamwambia acha tuombe. Wakati tunaomba nikamwambia leo au baada ya siku 3 utapigiwa simu, lazima zile nywele atazinyoa na ule ulevi ataacha kwa jina la Yesu. Baada nilipoomba naye yule mama, mtoto wake alikuwa amemwacha Marekani, nikaomba naye hapa. Wakati nimeomba naye, baada ya wiki moja nilipigia simu akaniambia wamenipigia simu, kijana wangu ameamua kunyoa lasi. Nisikilize nikwambie, Yesu ana uwezo wa ajabu sana. Yesu ana nguvu kuliko unavyofikiria wewe. Kuna wakati unasema mtoto wangu mimi nimemwacha. Hapana, leo utamlazimisha abadilike kwa jina la Yesu. Tunauambia ulimwengu wa roho ni karibu sana. Nikwambie kwenye ulimwengu wa leo ni zero distance. Kutoka hapa kwenda nyumbani kwenu ni karibu sana. Na leo chochote ambacho kinaonekana kuharibika tutakibadilisha kwa jina la Yesu. Tutakibadilisha kwa jina la Yesu. Tutakibadilisha kwa jina la Yesu. Hata kama uzao wako umeharibika, tutaubadilisha kwa jina la Yesu. Kile ulichokuwa unakitegemea kinaonekana kufa, leo kitafufuliwa kwa jina la Yesu. Tunakifufua tena kwa jina la Yesu. Naomba aliyeko kwenye vyombo apunguze sauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, sauti ya muziki ipungue. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Naomba unisikilize vizuri jioni ya leo. Naomba unisikilize vizuri jioni ya leo. Ninakueleza imani ambayo ninamwamini Yesu Kristo. Anaitwa asiyeshindwa. Ninatamani nisikie sauti nyingi zikisema asiyeshindwa. Ninatamani nisikie sauti zinasema asiyeshindwa. Ninatamani nisikie sauti zinasema asiyeshindwa. Sema asiyeshindwa. Yesu Kristo asiyeshindwa. Haleluya. Nisikilize nikwambie, Yesu hajawahi kushindwa. Usijiulize atafanyaje, ila mimi najua hajawahi kushindwa. Na wakati napomuomba jambo mimi sijiulizi itakuwaje. Mimi najua hajawahi kushindwa, kwa sababu ninazo shuhuda nyingi nyingi. Tumekutana watu wa kansa wameponywa. Tumekutana watu wenye pressure Kristo amewaponya. Tumekutana watu wenye moyo uliopanuka Yesu Kristo aliutengeneza, kwa sababu Yesu anajua formula ya mwili wako wote, kwa sababu wiring ya mwili wako Yesu Kristo anaielewa vizuri. Nisikilize, Biblia inasema Mungu anajua idadi za nywele zetu, lakini daktari hajui una nywele kiasi gani, kwa sababu hajawahi kuumba chochote ila Yesu Kristo aliyekuumba atakutengeneza tena kwa upya. Leo atakusuka tena kwa upya, atasuka mifupa yako itaimarika tena, atasuka mishipa yako itaimarika tena, atasuka moyo wako utakaa sawa tena kwa jina la Yesu. Huyo Yesu Kristo ninamwamini, ambaye anatengeneza kilichoharibika kinakuwa kizima kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Usiwaze, Biblia inasema Mungu akamwambia Nabii Ezekiel, akampeleka kwenye bonde la mifupa mikavu Imekauka kabisa, hamna chochote. Akamwambia unaona nini? Akasema anaona mifupa. Inawezekana yeye anaona mifupa, Mungu anaona watu. Yeye anaona mifupa, Mungu anaona watu. Wewe unaona kufa, Mungu anaona kuishi. Wewe unaona kushindwa, Mungu anaona kushinda. Wewe unaona kutopona ugonjwa ulionao, Mungu anaona kupona. Mwambie jirani yako, ona kama Mungu anavyoona, waza kama Mungu anavyowaza, fikiri kama Mungu anavyofikiri juu yako kwa jina la Yesu. Haleluya. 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 Nisikilize nikwambie, mimi ukiniita niombee mgonjwa, kuna mtu mwingine anasema jamani, naomba niombee hapa kwenye moyo, ila anasikia watu wanasema mtu akiugua moyo anakufa. Huku unaombea naomba mtumishi uniombee moyo, lakini huku unaombea Baba, katika jina la Yesu naomba umponye moyo. Huku unasema amina, ila moyo unaua, moyo wako unaua, ila amina tu, ila moyo unaua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nisikilize, hakuna mtu atakufa bila ya yeye kuamua ndani ya moyo wake kufa. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza. Nisikilize, Biblia inasema alikuwepo mtu mmoja akasema, mimi sitakufa mpaka nitakapokuwa nimemuona Yesu. Sitakufa mpaka nitakapokuwa nimemuona Yesu. Nasema na wewe hautakufa mpaka uione hatima yako kwa jina la Yesu. Hautakufa mpaka uione hatima yako kwa jina la Yesu. Siku ile alipomuona Yesu, Biblia inasema Yesu akazaliwa, wakambeba, wakampeleka hekaluni. Alipomuona akasema, sasa unaweza kumruhusu mtumishi wako aende kwa amani. Yule bwana akafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema mauti na uzima viko kwenye kinywa chako. Unatamkaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati vita inakuzunguka, ila una hali ya kuzungumza, mimi sifi nitaishi, mimi sifi nitaishi. Yaani kadri unavyozungumza hivyo ndo unatengeneza uhai wako, ndivyo unajipa, una update maisha yako ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Nisikie mtu mmoja anazungumza, sifi kabla ya hatima yangu kutokea. Sifi kabla ya mema Mungu aliyeyataka niyaone sijayaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kadiri unavyotamka hivyo ndivyo inavyotokea. Kadiri unavyozungumza hivyo ndio inavyotokea. Nisikilize, nimesema neno moja, nikasema ulipokuja duniani, kuja duniani ni zaidi ya kupata watoto, ni zaidi ya kujenga nyumba, ni zaidi ya kununua gari, ni zaidi ya kuvaa mavazi. Kuja duniani wewe, Mungu alichokuletea hapa duniani, alikutuma uje kutengeneza jambo jipya, uje kubadilisha mambo, uje kubadilisha ukoo wako, uje kubadilisha familia yako, uje kubadilisha taifa, uje kubadilisha mji, uje kubadilisha mkoa, uje kubadilisha mtaa. Ndiyo sababu Mungu alikutuma uje duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu anawaza kwamba mimi nimekuja humu duniani niolewe, nizae watoto, basi nife. Nikijenga kanyumba hivi afu nikapata na kagari, basi hata nikifa tu sawa, niende kwa amani. Nisikilize nikwambie, wewe umetumwa, wewe ni special kwa ajili ya kubadilisha mambo. Mwambie jirani yako, mimi ni special kubadilisha mambo. Wewe ni special kubadilisha ulimwengu wa giza kuwa ulimwengu wa nuru. Wewe ni special kubadilisha ukoo. Mwambie jirani yako, mimi nimetoka mbinguni nikiwa nimeandaliwa kufanya jambo kwa ajili ya hatima yangu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mimi ni special order, nimetengenezwa mbinguni. Wakatengeneza order, aje mtu fulani duniani, aje chombo fulani duniani kibadilishe ufalme wa giza uwe ufalme wa mwana kondoo. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Yaani wewe umetengenezwa kuja duniani kufanya jambo. Unanielewa eh? Yaani usije ukakaa, mwambie jirani yako usiishi kwa hasara, uishi kwa faida. Ndio maana Paulo anasema kuishi ni nini? Ni nini? Ni Kristo, na kufa ni nini? Yaani aishi kwa ajili ya kutenda kazi ya Kristo, na akifa aiache faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Mimi mtu akiniita, mchungaji naomba uje uniombee, nikifika nitamuuliza unaamini nini, kupona au unaamini kufa? Akiniambia mchungaji, mimi ninavyoona kama vile naweza nikafa, nitamwambia basi pumzika kwa amani.
Pumzika tu kwa amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kwa nini nimekwambia tunachanganya neno la Mungu na imani yako kupata muujiza wako? Kwa sababu gani? Imani yako tunaitegemea sana kupata muujiza wako. Inategemewa sana kupata muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kama ameshasema mwenyewe mimi, yani kuna mtu unasikia, yani mimi naona nitakufa, yani nitakufa, yani nakufa kabisa, yani hey, yani mniombee lakini nakufa. Naambia pumzika kwa amani. Umeshaamua kufa mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hujaamua kufa hauwezi ukafa. Sijui kama unanisikia vizuri. Haleluya. Biblia inasema nilisukumwa sana ili nianguke, lakini Bwana amekuwa tegemeo langu. Kuna wakati unasukumwa, kuna wakati vita inatokea, lakini yupo Kristo aliyeshinda mauti na kuzimu, na wewe anakushindia kwa jina la Yesu. Jioni ya leo anakushindia kwa jina la Yesu. Jioni ya leo anakushindia kwa jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi mengi, shangwe na vigelegele. Haleluya. Nisikilize nikwambie, kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Yesu Kristo. Watu walipoona kwamba huyu mtu anatusumbua, nisikilize, kuna mashauri yanatengenezwa kwako lakini yatabatilika kwa jina la Yesu. Kuna mashauri yanatengenezwa kwa watoto wako yatabatilika. Kuna mashauri yanatengenezwa kwa ajili ya maisha yako yatabatilika kwa jina la Yesu. Wakaanza kutengeneza mashauri, tumuue huyu mtu. Kuna wakati unapoomba kwenye mtaa watu wanaanza kutengeneza mashauri. Unapofanikiwa watu wanatengeneza mashauri. Watoto wako wanapobarikiwa watu wanatengeneza mashauri. Hao watoto tuwaangusheje? Hao watoto tuwakwamisheje? Hao watoto tuwaharibieje? Kuna mtu hata ulivyovaa leo unavyotembea anawaza kukupiga kipande. Ukipita tu anawaza akuroge hiyo nguo uliyoivaa usiivae tena. Kuna wakati unapovaa kiatu akikiangalia anawaza uvunjike mguu, anatega mtego uvunjike mguu, uwe unatembea hauna kiatu. Ninasema mashauri hayo hayatawapata kwa jina la Yesu, hayatakupata kwa jina la Yesu, hayatakupata kwa jina la Yesu. Mashauri hayo tunayatangua jioni ya leo. Haleluya. Ukisuka nywele nzuri wanakupiga kipande, kichwa kikume mpaka uzinyoe. Mpaka uzinyoe. Yaani unapigwa mshale kwenye kichwa, unasema mpaka kichwa, unasema hizi nywele nikizinyoa nitapata nafuu, kizinyoa kinapona. Kumbe walikuwa wanataka waku, yani nywele zako tu waziondoe tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema mashauri ya adui hayatakupata kwa jina la Yesu. Hayatakupata kwa jina la Yesu. Hayatakupata kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Yule mwanaume Yesu wakatengeneza mashauri, wakamaliza wakasema tumuue. Walipomaliza kumuua wakasema tumfukie. Walipomfukia wakasema tunaweka na miuli, wakaweka na mawe. Hawakujua kumfukia ndo wanampa nguvu, hawakujua kumfanyia vile ndo wanampa mamlaka, hawakujua kumfanyia vile ndo wanaleta uwezo. Na mimi nasema wale waliokufukia unaota tena, wale waliokufukia unainuka tena, unatembea tena, unakuwa na nguvu tena. Sema jioni ya leo ninainuka, napata nguvu tena kwa jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Haleluya. Haleluya. Nisikilize, ukiona jirani yako anasikitika, muulize nini kinakusikitisha, muulize nini kinakushangaza, ni nini kinakuumiza. Mwambie jioni ya leo Yesu yupo. Mwambie jioni ya leo Yesu yupo. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Leo utainuka tena. Leo utaachiliwa, vifungo vitakatika, maagano yatavunjika, yatakuachia, mikataba itakuachia kwa jina la Yesu. Nisikilize, usisubiri kuombewa. Yaani kama unasubiri kuombewa, mwambie jirani yako kama unasubiri kuombewa umechelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kadiri unavyopiga vigelegele ndio unapona. Kadiri unavyomshangilia Yesu Kristo ndio unapona. Biblia inasema furaha ya Bwana ndiyo nguvu yangu. Bwana anapocheka na wewe ndivyo unavyofunguliwa. Bwana anaposikia vigelegele ndivyo unavyofunguliwa. Nisikilize nikwambie, kishindo kinaposikika kwenye ulimwengu wa roho ndivyo watu wanaachia kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Inawezekana kuna kitu chako ni cha kipekee alafu kimepotea. Leo Mungu atakirejesha kwa jina la Yesu. Mungu atakirejesha kwa jina la Yesu. Mungu atakirejesha kwa jina la Yesu. Kuna mtu anasema afya yangu imelegalega, ndio maana maisha yangu yameharibika. Leo ataitengeneza kwa jina la Yesu. Ataitengeneza tena kwa jina la Yesu. Haleluya. Natamani kila mtu aliyekuja mahali hapa apokee muujiza wake kwa jina la Yesu.
Natamani kila aliyekuja jioni ya leo apokee muujiza wake kwa jina la Yesu. Natamani apokee muujiza wake kwa jina la Yesu. Natamani upokee muujiza wako kwa jina la Yesu. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Pokea muujiza wako jioni ya leo kwa jina la Yesu. Usijiulize utakujaje, hapana. Ninavyotamka Mungu ametamka mwenyewe. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Nisikilize, tumeona Mungu akitenda kwa watu wengi na leo atende kwako kwa jina la Yesu. Atende kwako kwa jina la Yesu. Sema tenda kwangu tena leo kwa jina la Yesu. Mwambie tenda kwangu tena jioni ya leo kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako usijiulize ulize muujiza utakujaje. Hebu mshike jirani yako mwambie usijiulize ulize muujiza wako utakujaje. Ukiona mtu anashangaa muulize, unataka kutuangia mkutano? Muulize, unataka kutuangia mkutano? Muulize. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Muulize, unataka kutuangia mkutano? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwambie maana unasikitika sana. Sisi tuna furaha, wewe unasikitika. Inawezekana unataka kutuangia. Mwambie usifanye hivyo kwa jina la Yesu. Mpigie Bwana Yesu makofi mengi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ongeza makofi mengi kwa Bwana Yesu. Simama umshangilie Bwana. Simama umshangilie Bwana. Kama wewe sio kiwete, simama umshangilie Bwana kwa ukuu wake na uaminifu wake. Haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Hey, hey, hey. Yesu, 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 Yesu. Haleluya. Ongeza makofi mengi. Ongeza makofi mengi. Unajua ukimshangilia Bwana Yesu na yeye anakufurahia. Ukimshangilia Bwana Yesu anakufurahia jioni ya leo. Kuna vifungo unaposhangilia vinaachia vyenyewe. Kuna vifungo unaposhangilia vinaachia vyenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwambie jirani yako kama umekuja wewe ni chuma ulete, tutakupasua kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unawajua chuma ulete? Biblia inasema kwenye msafara wa mamba na kenge hawakosi. Usije ukapotelewa simu yako hapa kama akili nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila kama ni chuma ulete tutampasua kwa jina la Yesu. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu. Jioni ya leo, Kristo Yesu, nakuhitaji sana na utaka muujiza wa maisha yangu, wa hatima yangu, wa muujiza wa maisha yangu, muujiza wa watoto wangu utokee leo kwa jina la Yesu. Sio kesho, leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ongeza makofi mengi kwa Bwana Yesu. Kuna jambo linatokea jioni ya leo. Ikiwa umesimama hivyo, nasema kuna jambo linatokea jioni ya leo. Nasema tena kuna jambo linatokea jioni ya leo. Nasema tena kuna jambo linatokea jioni ya leo. Nasema tena kuna jambo linatokea jioni ya leo. Sema hatima yangu inatokea jioni ya leo. Hatima ya watoto wangu inatokea jioni ya leo. Maisha yangu yanatokea jioni ya leo. Yanabadilishwa tena. Maisha yangu yanabadilishwa tena. Watoto wangu wanabadilishwa tena. Familia yangu inabadilishwa tena kwa jina la Yesu. Ongeza makofi mengi, shangwe na vigelegele. Wakati umesimama hivyo, watu wa praise, kuna muujiza unataka kutokea kwako kwa jina la Yesu. Watu wa praise, naomba msipoteze muda. Msipoteze muda. Inua mikono yako juu. Watu wa praise, msipoteze muda.
Yes.
Watu wa praise, msipoteze muda. Inua mkono wako juu. Huu moto utaenda kila mahali.
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Hey.
Niguse,
Niguse. Imba kwa kumaanisha.
niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, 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 Itakuwa salama. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse.
Iliyosimama juu yangu, naomba uniondolee jioni ya leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila nguvu za giza ziachie maisha yangu, ziachie familia yangu, ziachie ukoo wangu, ziachie uzao wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila roho iliyonishikilia nasema iachie kwa jina la Yesu. Magonjwa ya tumbo achia kwa jina la Yesu. Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Yahweh, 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 nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Uliyekuja kuombewa, funika macho yako. Kuna uweza wa ajabu, kuna nguvu itaachiliwa juu yako. Kama unahitaji neema ya kuinuka tena, kuna neema itakuja juu yako. Kama unahitaji kutumika viwango vingine, kuna neema itakuja juu yako. Kama unahitaji biashara, kuna neema itakuja juu yako. Kama unahitaji uzao wako ufunguliwe, kuna neema itakuja juu yako, itaufungua. Biblia inasema hatustahili ila ni kwa neema, na kuna neema inaachiliwa juu yako jioni ya leo. Hata kama haujaona chochote, lakini kuna neema imeachiliwa jioni ya leo. Kuna wingu la ajabu limetanda kwenye anga hili. Kuna wingu la Yesu Kristo liko mahali hapa. Natamani sana ujiunganishe na hili wingu. Sijui kama ninachokisikia unakisikia wewe. Kuna nguvu ya ajabu jioni ya leo. Kila unachokihitaji mwambie Bwana akupatie. Kila kitu unachokihitaji saa hii kuna nguvu ya ajabu. Baba, katika jina la Yesu Kristo ametulia hapa. Mimi ni mtumwa wako, nimesimama jioni ya leo. Wewe Kristo, ninazungumza na miguu hiyo, nazungumza na shingo yake, ninazungumza na mikono yake, ninazungumza na roho za kansa, ninazungumza na roho za ukimwi, ninazungumza na roho za malaria, kila ugonjwa uliomvaa kwa damu ya mwana kondoo aliye hai. Wewe Yesu ni yule yule. Nami ninaachilia nguvu ya uponyaji, ninaachilia moto utembee, ninaachilia malaika wa zamu. Malaika anza kupita, mguse mama yule kwa jina la Yesu Kristo. Gusa tumbo lake, gusa kizazi chake, gusa biashara yake, gusa hatima yake kwa damu ya mwana kondoo aliye hai.